Mtu aliyepata uponyaji kwa kufata maombi ya kuombea tatizo la presha na kisukari, na sasa amenipa ushuhuda. Anasema, shalom baba mchungaji, leo naomba nitoe ushuhuda wangu mbele ya Mungu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na presha pamoja na mafuta mengi mwilini. Anasema sasa kuna siku nimekaa kitandani nachezea simu. Anasema ghafla ikaja picha yako kwenye simu imeandikwa maombi ya presha na kisukari. Nikasema jamani, Mungu hiki ni nini? Ngoja nijaribu kusikiliza. Nikavutiwa na maombi, nikaanza kuomba kwa imani. Hadi sasa nimepima presha imeondoka. Utaona Mungu ni mponyaji na maombi ni dawa. Anatoa ushuhuda kwamba Mungu amemtendea muujiza katikati ya maombi ya presha na kisukari, basi hilo tatizo kwake limeondoka baada ya kujiungamanisha na maombi ya kufunguliwa presha na kisukari. Na alikuwa na tatizo pia la mafuta mengi mwilini, Mungu ameweza kumfungua. Anasema mimi ni dini nyingine, ni Muislamu. Niseme ukweli mbele ya Mungu, mimi sio mwendaji wa msikitini wala sio msikilizaji wa maombi. Anasema lakini kupitia wewe baba mchungaji nimepokea maombi, nimejifunza Mungu yupo na anatenda miujiza ukimtumikia. Anasema kwamba anakusikiliza. Utaona ni ushuhuda anatoa ambao Mungu amemtendea. Anasema asante kwa maombi yako, sina cha kukulipa ila Mungu azidishe mara mia, uishi miaka mingi. Anajaribu kunitia nguvu kwa kile ambacho Mungu amemtendea. Naamini kabisa kwamba ushuhuda huu unaweza kuinua imani yako ya kuonyesha kwamba hakuna neno lisiwezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote inawezekana. Hata jambo lako haijalishi liko kwa namna gani, limekusumbua kwa kipindi gani, ukiamini tu ukaweka imani yako kwa Mungu utauona ufungulivu na utauona uponyaji. Ni maombi yangu kwa Mungu kupitia shuhuda hii ambayo umeisikiliza, Mungu akutane na mahitaji yako, akufungue na wewe ikiwa umeamini tu kwa kuinua imani yako. Ninakuombea Mungu akufungue na wewe kwa tatizo lako, changamoto yako na shida ambayo inakusumbua, maana Mungu wetu hana upendeleo, hana umbali. Huyu ni mtu wa imani nyingine, wala sio Mkristo, lakini alipoamini tu akauona uponyaji. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa na hii ni Maombi ni Dawa.